Tumeongeza matumizi ya mbolea mpaka kufikia tani 800,000. Matumizi haya ya mbolea yana sababu nyingi. Sababu mojawapo ni uelewa wa wakulima umeongezeka kuhusu matumizi ya mbolea. Lakini sababu ya pili ambayo ni kubwa zaidi ni wanaita affordability, kwamba sasa wakulima, mbolea inauzwa katika bei ambayo wakulima wanaweza kuinunua. Na hili jambo hatuwezi kulisema bila kumshukuru Rais, maana mara nyingine lazima tuseme ukweli. Mwaka 2021 baada ya kuwa na crisis ya Ukraine na Russia, mbolea iliongezeka kwa mara tatu kutoka takriban 45,000 mpaka 50 mpaka kufikia 130,000 na 40. Matumizi ya mbolea yalishuka kwa sababu gharama zilipanda, na gharama zikipanda kuna athari mbili kubwa. Kwanza, mazao yatapanda bei, kwa hiyo tutapata inflation, lakini pia tunaweza kupata athari ya njaa kwa sababu watakaoshiriki kwenye kilimo watakuwa wachache. Nchi hii ambayo imejitosheleza kwa chakula, matumizi yetu ni takribani tani milioni 13 kwa mwaka. Mwaka huu mavuno ni tani milioni 22. Nchi hii ambayo imejitosheleza kwa chakula imejitosheleza kwa sababu ya wakulima wadogo ambao hawana zaidi ya ekari 2.5 mpaka 3 kwa asilimia zaidi ya 80. Hawa wakulima ndio wameifanya nchi hii leo kusema inajitosheleza kwa chakula. Wakulima hawa ndio wametutia sisi jeuri ya kusema sasa tutaanza kufanya biashara ya chakula kama njia moja ya kupata fedha za kigeni, kama njia moja ya kuhakikisha sio sisi tu tunakuwa salama kutokana na njaa, lakini hata majirani zetu watakuwa salama kutokana na njaa. Wakulima hawa wamekuwa na kipato kidogo kwa sababu mara nyingi gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa kuliko bei wanayokuta sokoni. Kwa deliberately, Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi mawili makubwa, na ninasema ni Mheshimiwa Rais. La kwanza, alitoa ruzuku ambayo zaidi ya asilimia 40 mpaka 50 mkulima analipiwa mbolea kwa kila mfuko anaonunua. Na tofauti na ruzuku nyingine, ruzuku hii imeenda kwa mazao yote. Hiyo imesababisha kupunguza gharama za uzalishaji kwa zaidi ya asilimia 50. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya, na niwashukuru waheshimiwa wabunge, ni uongezekaji wa bajeti ya kilimo. Tulitoka bilioni 298 mpaka kufikia bilioni 1.2 trillion, mara nne. Katika bajeti hii iliyoongezwa, kwa mara ya kwanza tulitoa shilingi bilioni 50 kutoka sifuri kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Na mwaka huu katika bajeti hii ya 1.2 trillion tumetoa bilioni 300 ambayo inaenda kwenye ruzuku ya mbolea. Na hii ndio siri ya kuongezeka kwa matumizi ya mbolea. Nimesema niongee kirefu kwamba tumepeleka mbolea kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayapelekwi mbolea. Tumepeleka mbolea kupitia kampuni ya TFC kwenye maeneo ambayo sio attractive kibiashara kupeleka mbolea, kwa sababu unapeleka mbolea ambayo itaisha ndani ya wiki mbili, wakati mwingine anataka apeleke lori lake liishe ndani ya masaa mawili. Na surprisingly, maeneo yote ambayo tulipeleka mbolea kupitia TFC, makampuni binafsi wametuunga mkono baadaye kupeleka mbolea, kwa sababu wananchi sasa wameanza kutumia mbolea kwenye maeneo yale.